Sema usai, oh, ndugu amekutenga, oh, mabwana amekutenga, mama mkwe amekutenga, mawifi amekutenga, lakini yuko Yesu Kristo anaweza kufariji siku ya leo, anakuja kukumbatia siku ya leo. Usiangalie mazingira yako, usiangalie hali ulionayo. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mfalme. Ile mafai inaondoka, akishuka ndani yako, ile nguvu ya uzoefu inaondoka, akishuka ndani yako, kinaonyesha waliosema utafika, watashuhudia ukifika, waliosema utakufa masikini, watashuhudia utajiri. Sema amen.
Tena ni ajabu kwa akili zetu tusingeweza, lakini ni wewe tu unatuwezesha. Haleluya.
Pasipo neno mwanadamu hawezi kujielewa yeye ni nani na inabidi afanye nini. Neno ndio inatupa uelekeo, ndio inatupa njia, ndio inatupa kujitambua. Sema amina kubwa.
Amina.
Sema amina tena.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome Yeremia tuanzie mstari wa pili, sura ya kwanza mstari wa pili. Yeremia sura ya kwanza mstari wa pili.
Yeremia sura ya kwanza mstari wa pili anasema,
Ndio.
ambaye neno la Bwana lilimjia katika siku za Yosia.
Neno la Bwana lilimjia katika siku za nani?
Za Yosia mwana wa Amoni, mfalme wa Yuda.
Za Yosia mwana wa Amoni, Nini kilichomjia? Ni neno.
Amen.
Nami ni maombi yangu asubuhi ya leo, nataka ujiliwe na neno la Mungu kwa ajili ya maisha yako.
Amen. Amina.
Ukimwona mtu ana survive katika sehemu ya uchumi
Yes. Amen.
au kiroho, ukae ukijua kwamba kinachomfanya yule mtu akae mahali hapo alipokaa ni lile neno alilolipokea kwenye maisha yake.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Kama mtu hajafikia kiwango cha kulipokea neno na kuliishi, maana yake hautajijua wewe ni nani na ufanye kitu gani.
Amen.
Mungu anaachilia neno kwa kila mmoja. Natamani nifundishe. Natamani nifundishe. Mungu anisaidie. Natamani nifundishe. Natamani nifundishe. Natamani nifundishe. Mungu anisaidie. Amen.
Amen.
Kwa sababu wakati mwingine bila kujifunza hatuwezi kwenda. Tutaachiliwa upako, tutapokea uponyaji, ishara, miujiza, lakini tutakuta tuwasaidie watu. Mtu akifundishwa ni rahisi kupiga hatua. Sema amen.
Amen.
Kwenye maisha yako unahitaji neno la Mungu ambalo ni kwa ajili yako. Ili ni neno la Mungu linamjia mtumishi wa Mungu Yeremia kwa ajili ya kumfungua apate kujielewa yeye ni nani, inabidi afanye nini, asimamie kitu gani kwenye maisha yake. Kwa ukiwa kama Mkristo au mwamini, unahitaji neno la Mungu kwa ajili ya maisha yako ili upate kujielewa namna ya kuishi, namna ya kutembea, namna ya kufanya kazi. Sharti ujijue we ni nani.
Amen.
Wengi tumekuwa na maisha ambayo tuko nayo kwa sababu hatuna muda wa kusoma neno, hatuna muda wa Neno.
Amen.
Hatuna muda wa kulitafakari neno, hatuna muda wa kufuata neno. Tunaangalia vitu vyetu binafsi kuliko neno la Mungu. Sema amen.
Amen.
Lakini Mungu analiachilia neno ili hilo neno lipate kutuelekeza namna gani ya kufanya na namna gani ya kuishi na namna gani tuwe. Sema amen.
Amen.
Kabla ya neno la Mungu kumjia Yeremia, Yeremia alikuwa anaishi maisha ambayo sio ya kwake. Alikuwa anaishi maisha bila utendaji.
Yes.
Alikuwa anaishi maisha ya kubahatisha. Lakini baada ya neno la Mungu kumjia Yeremia, ndipo Yeremia akapata kujitambua inabidi afanye nini. Wengi mmeshindwa kujitambua kitu cha kufanya kwenye maisha yenu kwa sababu hamna neno la Mungu. Kadri ambavyo unaendelea kusoma neno la Mungu ndivyo ambavyo utajipata wewe ni nani, inabidi ufanye nini. Hata ndani ya kanisa, kila mmoja Mungu anampa namna ya kuwa ndani ya kanisa, na kitakachomfanya mtu awe vile ndani ya kanisa, atembee hivyo, ni pale ambapo ni mtu wa kuliishi neno, anakuwa ni mtu analifuata neno, analitafakari neno.
Amen.
Ndani ya kutafakari lile neno, Mungu anampa ujumbe ya namna gani yeye awe.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Leo unashindwa kujitambua kuwa wewe ni nani, kujielewa wewe ni nani. Kwa sababu gani? Kwa sababu huna neno. Na usipokuwa na neno ndo mwanzo wa kuto kujielewa. Unakuwa unaishi maisha ya kubahatisha, mradi liende. Unasema labda niguse hiki ndicho kitakavyokuwa, labda nifanye hili, labda ndo tafaulu. Kumbe hapana, kila mmoja Mungu amempa neno lake la kulitembelea.
Amen.
Kila mmoja amempa neno lake la kuliishi. Hatufananagi.
Amen.
Hata hapa leo hii nikisema tuanze kuomba, sema amen.
Amen.
Tuombe katika roho, tuanze kunena katika roho. Kila mmoja anapewa ujumbe wa kwake. Ule ujumbe anaokupa Mungu ndivyo Mungu anavyokutaka wewe uwe. Mwingine atamwambia wewe kaa karibu na babako madhabahuni. Sema amen. Mwingine ataambiwa, umeona Jumapili mtu aliambiwa akachukue mchele nyumbani leta madhabahuni. Wangapi mlikuwa Jumapili?
Amina.
Sema amen. Alafu yani ibada inaendelea, kumbe hapo tayari amekimbia mbio, mwambie mtu kanichukulie mchele nyumbani, kachota debe la mchele. Nini? Neno la Mungu linampa maelekezo namna yeye awe ndani ya kanisa, awe ni mtu wa aina gani. Mafanikio yake na baraka zake zinakuwa katika hivyo alivyoelekezwa. Si naongea na mtu. Jumatatu mwingine akaenda akaleta mfuko wa nini? Wa unga. Sema amen. Mwingine akakimbia mbio siku hizi kwenda akaleta mfuko wa unga. Sema amen. Hebu piga makofi kwa Yesu.
Amina.
Nini? Neno limemshukia kila mmoja namna ambavyo yuko. Hatufananagi. Kila mmoja hapa Mungu amemkusudia kwa namna yake, ila mpaka ujitambue ni pale ambapo ndani yako ni msikivu wa neno, unalielewa neno. Anasema neno la Mungu lilimjia nani? Yeremia kusema nini?
Lilimjia katika siku za Yosia mwana wa Amoni, mfalme wa Yuda, katika mwaka
Ndio, ndio, ndio. Katika mwaka wa 13 wa kumiliki kwake, tena lilikuja siku ya Yoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda.
wa 13 wa kumiliki kwake. Tena lilikuja siku za Yoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, hata mwisho wa mwaka wa kumiliki kwake.
Ndio, lilikuja kwa ajenda gani? Endelea.
Anasema
Anasema
neno la Bwana lilimjia kusema,
neno la Bwana lilimjia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua.
kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua.
Mungu anakujua hata kabla hujazaliwa.
Amen.
Lakini Mungu kujua kwake anakujua kwamba wewe utakuwa ni aina fulani ya mtu ndani ya dunia, au ndani ya nchi ya Tanzania, au ndani ya kanisa la Shalom, au ndani ya ukoo wako.
Amina. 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 Amina.
Lazima ujijue wewe ni nani.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Anasema kabla sijakuumba na alikujua. Alimjua kwa namna gani? Hiki ndo ambacho nataka kumwambia. Alimjua kwa kipengele kipi? Yeremia alijulikana kama nabii, Mkombozi wa nchi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Je, wewe unajulikana kama nani? Kuna kipindi nimewahi kufundisha semina moja, nikasema unabii unatofautiana. Kuna mtu anaweza kuwa nabii wa familia, kuna mtu anaweza kuwa nabii wa mji, kuna mtu anaweza kuwa nabii wa taifa, kuna mtu anaweza kuwa nabii wa mataifa. Sema amen.
Amen.
Kila mmoja na namna Mungu alivyomkusudia awe katika maisha yake. Yeremia, Mungu alimkusudia awe nabii. Yaani kuzaliwa kwa Yeremia ni unabii, hakuna kazi nyingine, ni unabii. Na kazi ya unabii ni kusaidia watu, kuondolea watu matatizo na kuwatengenezea watu maisha mazuri.
Amen.
Kuna watu Mungu amewaandaa kwenye kizazi hiki cha leo ili muwe watatuzi wa maisha ya watu. Msijidharau, usijione uwezi.
Amen.
Sinaongea na mtu?
Amina.
Kuna watu Mungu anawatazama tofauti na vile ambavyo nyinyi mnajitazama. Kuna watu Mungu anawakusudia tofauti na vile ambavyo nyinyi mnajiona. Sinaongea na mtu? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kabla na alikujua. Sema amen.
Amen.
Na alikujua. Endelea.
Na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Na kabla hujatoka tumboni na alikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Yaani yeye alikuwa na upako wa kimataifa.
Amen.
Sasa kuna mtu unaweza kuwa ni mtu mkubwa alafu ukaishi kama mnyonge kwa sababu hujapokea neno la ukubwa. Kama hakuna mtu anayekuja kukuambia kwamba wewe ni mzuri, sema amen.
Amen.
Unaweza ukajipeleka kwa yoyote yule, mradi tu liende, kwa sababu hakuna ambaye amewahi kuambia ni mzuri. Unajua kuna watu wanakuambia bora tu niolewe hata na mlevi, ili mradi nionekane nimefanyaje, kwa sababu hakuna mtu ambaye amewahi kumwambia neno la wewe ni mzuri. Kuna mtu unaweza kuwa unafanya biashara ndogo ndogo kwa sababu hakuna ambaye amewahi kukuambia kwamba wewe ni mfanyabiashara mkubwa. Sinaongea na mtu? Kuna mtu unaweza kukaa kanisani ukasema mimi siwezi kufanya lolote. Sema amen. Yaani mimi siwezi kufanya lolote. Yaani mimi niko hivyo, yaani mimi sina lolote, mimi ni mshirika tu. Lakini kumbe Mungu amekuona wewe ni mkubwa. Unahitaji mtu aje kuambia kwamba wewe ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Na ndio maana wengi mmepiga hatua kiroho kwa sababu ya kuambiwa kwamba wewe ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Ndani ya kuambiwa unaanza kujiishi sasa kwamba kumbe mimi ni mtumishi. Amen. Kuto kupata neno ambalo linakuhusu, unaweza ukajikuta unatembea nje na mapenzi ya Mungu bila kujua. Unaweza ukaanza kuhangaikia vitu ambavyo havina maana kwenye maisha yako, ukaviacha vitu ambavyo vina maana kwenye maisha yako. Yaani kuna watu mngekuwa leo mmepokea neno la Mungu, ni watafiti wa neno la Mungu, mnafuatilia neno la Mungu, msingeishi maisha ambayo mnaishi. Mngekuwa ni watu ambao mnajifungia ndani ya makanisa, mnafunga na kuomba, kwa sababu hatima zenu ni utumishi.
Amen.
Mungu anamwambia Yeremia, nimekufanya kuwa nabii wa mataifa. Hebu angalia neno ambalo linamfungua ufahamu Yeremia. Kwa kipindi hicho Yeremia alikuwa hajielewi, alikuwa hatambui kama yeye ni nabii.
Amen.
Na ndio maana angalia majibu ya Yeremia, anakuambia mimi ni mtoto, siwezi kufanyaje? Siwezi kusema mimi ni mtoto. Mungu anamwambia usiseme mimi ni mtoto, kwa sababu ni wewe niliyekusudia kwenda kuokoa hawa watu, ni wewe.
Amen.
Kuna watu mnajiona hamwezi, lakini leo nakuambia unaweza kwa jina la Yesu. Kuna watu mnajiona ni wadhaifu, nawaambia leo mna nguvu kwa jina la Yesu.
Amina. Amina, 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 amina.
Acha kujisahau.
Yes.
Kuna namna Mungu anakusudia uwe.
Amen.
Usijisahau, usijione uwezi, usijione ni dhaifu.
Amen. Amen. Amina.
Unahitaji neno la kutiwa nguvu, unahitaji neno.
Amina.
Sema amen. Sema amen. Sema amina. Sema amina. Ni wewe ambaye unaenda kuwasaidia familia yako.
Amina.
Acha kujidharau.
Amen.
Acha kujiona uwezi. Kuto kujitambua kanisa, utahangaikia vitu vingine ambavyo hukustahili hata kuvihangaikia. Kuna watu wanatamani nirejee kwenye mioyo yenu nizungumze na nyinyi. Mungu angenipa uwezo ningeufanya. Lakini kwa sababu Mungu ametupa mipaka, niwahubirie habari za kuchambua ni zako, basi mimi nakuhubiria wewe chambua. Endelea na maisha.
Nilikuwa natamani kabisa niingie hata mioyoni mwenu nizungumze na nyinyi kwa namna tofauti, kwamba Bwana, hivyo vitu unavyovihangaikia inawezekana visio na faida yoyote kwako zaidi ya neno la Mungu kuliishi. Hakuna vitu vyenye faida kwenye maisha kama kumuishi Mungu, kama kumtafuta Mungu. Alafu ni kazi ambayo Mungu ametupa kwa Wakristo wote. Hii ni kazi ya kila Mkristo kufanya kazi ya Mungu, sio kazi ya mtu fulani, ni kazi ya kila Mkristo. Ndani ya kuliishi hilo neno ndipo Mungu anakupa mchepuko wako kwamba wewe tembea huku, wewe tembea huku. Sio naongea na mtu?
Amen.
Anasema nimekufanya kuwa nabii wa mataifa.
Taifa.
Neno nabii Yeremia kuwa nabii wa mataifa. Kuna watu wengine Mungu amewafanya kuwa wakulima wa kimataifa, kuwa wafugaji wa kimataifa, kuwa wafanyabiashara wa kimataifa. Lakini nini? Nani amekuambia hilo neno? Unaishi maisha unyonge, unaishi maisha uchovu. Sio kama Mungu amekusudia uishi hivyo. Ni namna ambavyo hujawahi kujipata. Leo nakuombea Mungu upokee neno lako kwa jina la Yesu.
Amina.
Ujijue wewe ni nani, inabidi ufanye nini ili usipoteze muda kwa vitu visivyofaa.
Ndio. Amina. Amina.
Na ndio maana wazungu wenzetu wametushinda. Walichoshinda ni kitu kimoja. Sema amen.
Amen.
Hawapendi kuhangaika na vitu vingi. Umeona serikali ya Jamhuri ya Tanzania